Baada ya kupata maneno kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, tumkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke naye aweze kusema. Sasa wale wa Kinondoni nitawasemeeni mimi, maana Kinondoni oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Makonda, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Katibu Tawala Mkoa, Dokta wa Mkoa, wenyeviti wetu ambao ndio mechanism ya kule kwenye mitaa, watendaji, habari za asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza mimi naomba nishukuru sana kwa hili jambo ambalo umelileta la kukutana na watendaji na hasa hawa ambao wako kwenye mtaa ambao ndio wako karibu kabisa na wananchi na ndio hasa ambao wanaofanya kila jambo la serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watendaji pamoja na wenyeviti, tukiwa tunapata maagizo kutoka serikalini, Rais anasema kwa mkoa inakuja kwako, sisi wakuu wa wilaya tunayachukua ili yaende yakatekelezwe katika wilaya zetu. Watekelezaji wakubwa wanaohakikisha kwamba hili jambo limefika kwa wananchi ni hawa waheshimiwa hawa wenye viti na watendaji. Sasa wenye viti pamoja na watendaji, mjue kwamba nyinyi ndio mnaoendesha hii Tanzania kule kwenye levo ya mtaa. Sasa nyinyi ni watu wakubwa sana, na kama mnajua ni watu wakubwa, ni lazima na nyinyi wenyewe mjibebe kama watu wakubwa. Nasema hivyo kwa sababu msikubali kuwa kwamba mtu kule kwenye mtaa akakudharau. We ndio serikali mtaani, wewe ndio unayekuwa na nguvu, unasema hili litafanyika, hili halifanyiki. Mnamsaidia mkuu wa mkoa level ile ya mtaa, mnawasaidia wakuu wa wilaya level ile ya mtaa. You guys are very strong and very powerful, kama mkuwa hamjui hili. Sasa mimi ningeomba jambo moja, kwa kuwa hayo ndiyo yaliyopo, kazi hii ya usafi, kazi zingine zozote lazima mnaitekeleza kule kwenu. Unajua mimi nasikitikaga sana siku zingine unakaa pale ofisini, anakuja mwenyekiti anakuandikia message, mkuu, kule mambo yameshindikana. Unamuuliza sasa, wewe umefanya nini? Na wewe ndio mwenyekiti kule, wewe ndio unanisaidia. You are my arms there, you are my legs there kule kwenye mtaa. Akwambia unajua sasa mimi wale wananchi nikiwaambia, unajua, unaangalia mwisho wa siku unaona huyu anachokitetea kura tu. Kura zile ndio mnazoziogopa kwamba hawa nikiwaambia mimi. Sasa unaachiwa we mkuu wa wilaya uje ufoke useme maneno, alafu mwisho wa siku unajua sasa sikusema mimi, amesema mkuu wa wilaya, si umeona? Guys, no. Wewe ndio unayetakiwa usimame pale, na ukiwa mzuri ukawa unasimamia yale yote, watu wakajua wewe una nguvu na una mamlaka ya serikali pale, hiyo kura itarudi tu, itarudi na utarudi wakati mwingine. Mimi naomba tufanye haya, kwa mkuu wa mkoa ataongea haya, lakini na mimi naomba usafi tunaotaka kuongea, usafi tunaotaka kusema, jamani, it has to be hapa kwenye our brains and our heart. Mnajua hiyo? Asubuhi naamka mimi nataka kuwa msafi, lakini kichwa, your mind and your heart has to say yes. Lazima vyote hivyo vikubaliane. Lakini lazima pia tuanze kubadilishana tabia za usafi. Unajua, kwa mfano Dar es Salaam, hasa kwangu kule Temeke au Mbagala, unajua wale wote kule mkoani kule wanaosema mimi nataka kwenda nje nitoke, na kutoka kwao wanaona kwamba nataka nitoke Marekani au New York. New York yao ni Mbagala, mahali palipo na maisha ya chini, mahali palipo na maisha ya afadhali. Sasa sisi mkuu wa mkoa tumefanya mpango wa kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu wetu katika mitaa kuwa wasafi, na tunawatumia wasanii kufanya hayo, kwa sababu idadi kubwa ya wananchi waliopo ni wasanii.
Unajua tukienda na maneno makali makali wengine hawaelewi. Sasa ngoja tuwatumie wasanii pia waelewe. Alafu mwishoni tuchukuliane hatua. Sasa nyinyi lazima muwafundishe wale wanaokuja. Tutafundisha leo 50, lakini baada ya mwezi au miezi miwili tuna 50 wengine wapya walioingia wanabidi kufundishwa. Wenye viti, kazi yenu ni mtu akija akitupa takataka mwambie sisi Dar es Salaam sio kawaida yetu, hatutupi takataka. Akitupa mchukulie hatua, na mtendaji yupo. Tukifanya hivyo watu watazoea, watajua ukienda Dar es Salaam takataka hazitupwi. Haiwezekani unapita mtaani kuna mtu yuko mbele anapiga mswaki mbele ya mfereji ule na anasugua na miguu, unamwacha. Mwambie mswaki unapigiwa wani. Majiko yako mbele mitaani yanapika chakula kule, alafu wakimaliza ukoko unamwagwa. Hapana, Dar es Salaam lazima tuweke sehemu zote zote ni smart area, na hakuna mwingine ambaye yuko powerful anaweza kusimamisha haya, ni nyinyi watendaji na wenye viti. Mmekuwa empowered, sheria zinasema hivyo. Chukueni hatua, muhakikishe kwamba mji wetu mnauweka msafi. Pale panapotakiwa kuchukulia hatua tuchukue. Mengine mkuu wa mkoa atasema, mimi naomba nisiseme mengi, lakini nilitaka tukumbushane haya kwamba Temeke sasa hivi tusiweze kukubali kwamba mbele jalala na nyuma jalala. Temeke sasa hivi ibadilike iwe the place to be. Mtu akitaka kwenda kuishi aende akaishi Temeke. Tuwe sawasawa na wenzetu wa Kinondoni, tuwe na sawasawa na wenzetu wa Ilala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo kwa Temeke, naomba nimalizie hapo, alafu nikuachilie wewe utaendelea. Asanteni sana.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni mkuu wa wilaya ya Temeke, amezungumzia mengi, hasa swala zima la wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo pamoja na usafi, lakini akawakumbusha watendaji wa serikali za mitaa kwamba wasikubali mtu kuwadharau, bali watimize wajibu wao katika kutumikia wananchi. Akasema katika swala zima la usafi wa mazingira ni lazima kubadilishana tabia za usafi, kwa sababu kila mtu ana hulka yake, lakini inapokuja swala la usafi basi mtu lazima abadilishwe ili aweze kupenda usafi. Na tumsikilize afisa tawala Dar es Salaam.